Kwanza tunapenda kuwashukuru watu wote waliofika usiku wa leo, kwa sababu naamini wote ambao wako hapa ni watu wetu wa karibu sana na ambao tunawapenda, wanatupenda, wanatujali. Nilikuwa na vitu vingi sana vya kuongea, lakini kwa sababu episodes zinaendelea siwezi kuongea chochote. Sema nilikuwa nataka niongee sana, sema nakuacha, ila unajua wewe ni jinsi gani na kuthamini na kujali. Mara nyingi nikiwa nalia nacheka na kufuata, utanichamba, lakini tuko pale. I respect you a lot sana. PAULA hawezi kuongea chochote, ila tunamshukuru pia Zama. Sawa, sisi tulikuwa tuna idea, tuna kitu, lakini tulivyokaa tulivyoongea, akaona kweli tufanye, tukafanya na tunaendelea kufanya. Haikuwa rahisi kusema za kweli. Watu wanaweza kuona tu kwamba ni kushoot shoot tu, lakini haikuwa rahisi hata kidogo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Zama. My friend Lamata, you mean a lot to us sana. Najua uko busy na vitu vyako, lakini muda wote uko kwa ajili yetu. Tunakupenda sana sana. Na familia yangu nikianza kusema hapa nadhani nitataja kila meza. Maneja wangu Sesi, thank you kwa support yako. Unamwachaga mume wako kila siku, unazunguka na sisi hadi saa 8 za usiku. Tunaheshimu sana hilo. Mkwe.
Tangulia hapo.
Wewe, kwa sababu nyinyi mnapenda kunichukulia hivyo kama mimi mtu sijielewi, acha na mimi niende na nyinyi hivyo hivyo. Mkwe wangu, mimi nakuheshimu sana, asante kwa support yako. Najua ungelipwa hela nyingi sana kuja kudance hapa, lakini umeheshimu, umekuja, tunashukuru.
Simama sasa Marioo. Hujalelewa.
So, kwa watu wengine wote mimi nawashukuru kwa kuja, na tuendelee kuangalia, tuendelee kusupport. Nimesahau na bosi wangu nafukuzwa kazi. Jamani, hapo hiyo meza hapo alovaa shati nyeupe ni bosi wangu wa Bayport. Nalipwa mshahara. Kwa hiyo nafurahi sana kukuona bosi. Asante sana. Yes. PAULA, ongea salimia.
Shikamoni. Thank you all for coming. Asanteni kwa support yenu.
Hatuna kingine cha kusema. Yeah.
Labda
Labda
tutegemee nini kwa episodes zinazokuja, labda maana ndo kwanza tumeanza.
mtegemee makubwa sana kwa sababu tumejipanga na hatutawaangusha.
Okay.
Yaani tuna vitu vingi sana sana.
Kwa hiyo nataka kuambia ni reality reality kama alivyosema Sebo.
Yes, najua tu kwamba hii mtu yoyote ambaye atakuwepo nyuma yetu sisi ataonekana kwenye reality. Tunaenda kuishi maisha yetu ya ukweli. Yaani hatutawaficha kitu chochote. Yeah.
Naomba tuwapige makofi. Kipo kingine cha kumalizia labda?
Hamna kingine, nadhani nitafuata tu kila meza kwa sababu siwezi kuwataja kila mtu, naona nitachukua muda mrefu. Lakini natamani yani kila mtu ambaye yuko hapa nitaje kwa sababu wameacha vitu vyao wamekuja kutusupport, ni kitu kikubwa sana. So naiheshimu sana hiyo kutoka moyoni. Yeah.
Waalikwa wote, kabla mama na mwana hawajashuka, naomba tuwapigie makofi matatu kwa toa nzuri ambayo tumeifanya. Tunaanza, tunapiga makofi matatu. Ya kwanza, wa wa wa. Jamani, mbona mnakosea? Tunapiga wa wa wa. Sawa sawa, eh? Haya, twende namna hiyo. Hongereni sana PAULA na KAJALA, mnaweza mkashuka sasa. Hongera, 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 hongera sana. So tunaelekea ukingoni sasa.
Yes bwana, siku ya leo PAULA pamoja na mama yake KAJALA Wanaweza kushare reality show yao, maisha yao halisi, jinsi gani walipotoka na wanapoelekea. Na katika hii reality show Kajala kuna kipande ambacho ameweza kuzungumzia namna gani ambavyo anajutia kutoka na HARMONIZE aliweza kumsamehe mwanaume ambaye alijaribu kumtongoza binti yake, lakini aliweza kumsamehe, kumpa nafasi kwa mara nyingine tena, lakini bado still haikuwa nafasi nzuri kwa wao wawili. Sasa hii reality show tumekuwekea hapo, sauti kwa mbali sana unaweza kusikia kwa sababu ya masuala ya copyright kidogo, so unaweza kuisikiliza hiyo reality show ambacho Kajala ameweza kuzungumza yeye pamoja na binti yake Paula katika siku yao leo katika reality show yao. So enjoy, keep watching hiyo reality show yao.
Sana, na nachukua nafasi hii kumwambia Paula, I'm sorry, nilimkosea, nilimwangusha kama mzazi, kama mama. I'm sorry, Paula.
Nimemsamehe mama, najua na maisha, nadhani alizidiwa na nguvu ya mapenzi. Inatokea, yeye ni binadamu na kukosea ni sehemu ya ubinadamu. We are good and I love my mom.
Speaking of that incident, najua nina lawama nyingi sana kwa watu wanaonizunguka, wanaonipenda, walioniamini, na sio Paula peke yake.
Binafsi kuna neno nilimwambia kabisa kwamba ajiandae, huyo kijana atakupiga na kitu kizito, na kweli alipigwa na kitu kizito. Na this time watu ambacho hawakijui, K alichanganyikiwa, yani alichanganyikiwa. Mitandao inadanganya, but she was very frustrated. Yani ili tukio la pili hakukuwa na tukio exactly kitu gani, but alitaka kuchanganyikiwa.
Hakuna mtu ambaye anajua au anafahamu. Unajua kuna muda watu mnaweza mkawa mnamuona mtu hey, happy, wako wanapost anafanya nini, lakini deep inside ya hujui kitu gani anapitia.
Kwenye swala la pete sasa, hiyo ilikuwa sini nyingine tena, hiyo ilikuwa sini kabambe. K, that was everything she wanted. Yani alikuwa very excited kuanzia preparation ya nguo yake, kila kitu alikiandaa. Paula ni kitu ambacho alikuwa hataki kukisikia. Yani Paula alisema ni bora nife kuliko kwenda kwenye familia, mtu ambaye ametulaza polisi, mtu ambaye alidea mpaka kuonyesha utupu. Kwa hiyo you can imagine vita ilivyokuwa kuanzia saa Paula.
HARMONIZE tena baada ya kunifanyia tukio zito, nikamrudia mwanamume ambaye alidiriki hadi kumwonyesha utupu wake mwanangu, kwa sababu hata